Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie issue hii ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video safi kabisa ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Video hiyo bana, watu wamekuja wakazungumzia sana, watu wamekuja wakaandika komenti zao wakizungumzia kwa namna zao ambazo wanajua baada tu ya Diamond kusikika kwenye video hiyo, anatuambiaje? Tutafute pesa, tutafute pesa, watoto wazuri wapo wengi sana. Oh, tutafute pesa, mabinti wake wazuri, yani watoto piskali zipo nyingi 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 sana. Ni maneno ya Diamond Platnumz kwenye video hiyo ambayo ameiposti yeye katika ukurasa wake wa Instagram. Video hii bana, nadhani alikuwa anafanya shooting ya wimbo wake wa Yatapita, ndio video hii ndio ilirekodiwa, lakini kaiposti leo katika ukurasa wake wa Instagram kusema watoto wazuri wapo tu, tutafute hela. Diamond amezungumza hivyo. Je, ni kweli watoto wazuri wapo? Inapaswa tutafute pesa za kutosha ili tuweze kuwamiliki watoto wazuri. Hebu tutazame video hii hapa, alafu sasa tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini kuhusiana na video hii ambayo ameiposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Watoto wazuri wapo, tutafuteni hela jamani.
Lakini ukisoma komenti za wadau utagundua ya kwamba kuna watu wamekuja kuzungumza mambo mengi sana, wakasema mbona yeye pesa anazo na ameangukia kwa Zuhura. Yani wanaamini kabisa Zuchu Zuhura sio mtoto mzuri, sio pisikali. Oh, pesa unazo, mbona umeangukia kwa Zuhura? Why? Wakati pisikali zipo. Lakini wengine wangesema yatapita tu hayo, lakini wengine wamezungumza kwamba eti pesa hatuna lakini tunaishi na watoto wazuri na tunaishi kama wanavyoishi wao. Oh, komenti jamani ni tamu sana. Lakini nawe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alianza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: sisi tunamiliki watoto wazuri na hatuna hela kivile na hatuishi kama na tunaishi kama wanavyoishi wao. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kusema ukweli mapenzi sio pesa, ila jitahidi sana uwe nazo hata kidogo. Kusema ukweli mapenzi sio pesa, ila jitahidi uwe nazo hata kidogo. Mapenzi sio pesa, jitahidi tu uwe na pesa hata kidogo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema utuache huku mtaani vishandu kibao. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ya mbona ana hela na demu hana mkali? Ya mbona yeye ana pesa na demu mkali hana? Akaweka emoji za kunyosha mikono, naona manyonyo. Lakini huyu hapa ni jamaa alishawanyosha sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani natafuta hela kwa ajili ya watoto wazuri, yani natafuta pesa kwa ajili ya watoto wazuri, sio kweli. Wa nini mimi? Mi natafuta hela kwa ajili ya familia tu. Familia gani sasa jamani? Familia gani hiyo ambayo unazungumzia wewe? Yani natafuta pesa kwa ajili ya watoto wazuri. Wa nini sasa mie? Mi natafuta hela kwa ajili ya familia. Familia gani? Baba, mama au familia yako wewe na mke na watoto? Hao ndio wanaozungumziwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, amevurugwa sana hapo. Kuna mtoto mzuri ambapo hata matiti yameshukwa, bwege kweli huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani hela jamani na sio hela, kwani hela jamani na sio hela jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini umeshawaambia yatapita, wanangoja yapite. Oh, umeshawaambia yatapita, wanangoja wapite. Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli kabisa, tutafute pesa. Watoto wazuri wapo, hakuna demu mbaya sasa, wabaya tutafute pesa. Hakuna demu mbaya kwa sasa, wabaya tutafute pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond ni muhuni sana, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Mondi yeye ni muhuni sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbona yameanzia kwako?
Wewe unayo pesa lakini huna pesa nzuri, umeangukia kwa Zuhura, lakini da ehe, lakini huyu hapo ukiwapata wanakuzingua. Oh, ukiwapata wanakuzingua. Nitatafuta pesa kwani mie zidondosha, achana nayo. Lakini huyu hapa da au basi tu. Huyu hapa alikuja akasema we mwenyewe una pesa lakini hauna mtoto mzuri. Sisi kivipi tutafute pesa wakati wewe tunakuona una pesa na hauna mtoto mzuri? Oh, wewe mwenyewe una pesa lakini hauna mtoto mzuri. Lakini Diamond alishawahi kumiliki pisi kali, hata kama mkisema Zuhura sio pisi kali, alishawahi kumiliki Hamisa Mobetto, ni pisi kali, ni pisi ya kwenda mpaka leo. Alishawahi kumiliki Wema Sepetu, ni pisi kali, afu ni pisi ya kwenda mpaka leo. Lakini alishawahi kumiliki Tanasha Donna, ni pisi ya kwenda mpaka leo. Zari the Boss Lady, mama la mama, oh, ni pisi ya kwenda mpaka leo. Diamond alishawahi kumiliki pisi kali, ndio maana anatusihi tutafute pesa. Japo mnasema ameangukia kwa Zuhura, ila alishawahi kuzimiliki pisi kali huko nyuma. Oh, unaona bana, ndio maana anatushauri tutafute pesa. Wengine wakisema mapenzi sio pesa, inabidi tutafute pesa. Wengine wakisema kama mapenzi ni pesa, tumuulize Harmonize kama mapenzi kweli ni pesa. Du, Harmonize bana, alionyesha jeuri ya pesa sana, lakini mapenzi yalikuja yakambwaga, mapenzi yalikuja yakamfanya vibaya. Watu wanashauri pesa ni muhimu sana. Tuwe nazo tu pesa, tutafute pesa, tuishi nazo pesa. Pesa, pesa, kila kitu ni pesa. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, tutafute pesa? Tunaweza tukapata watoto wazuri au tuwe nazo tu pesa? Mapenzi sio pesa. Oh, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, tufanye kusubscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.